Toka kuanza kwa kutolewa kwa huduma ya upandikizaji figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa, kwa sasa hospitali hiyo imefanikiwa kufanya operesheni ya 12, operesheni ambayo imefanywa na madaktari wazawa bila msaada wa madaktari kutoka nchini Japani.
Tumeweza sasa kufanya upandikizaji wa figo sisi kama Watanzania pasipo kutegemea mtu mtaalamu kutoka nje ya nchi, ambao upandikizaji huu ulifanyika mnamo tarehe 3 ya mwezi huu wa 3, na mgonjwa yupo anaendelea vizuri bila shida yoyote. Kwa maana hiyo niseme tu rasmi sasa kwamba kwa mara ya kwanza toka Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu, Benjamin Mkapa wameandika historia ya kupandikiza figo pasipo kutegemea wataalamu kutoka nje. Ni madaktari wazawa wa hapa hapa wameweza kufanya hili zoezi na kulifanikisha kwa ufasaha mkubwa na kwa umakini mkubwa, na mgonjwa yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa.
Aidha, Dr. Chandika anabainisha hospitali hiyo kununua na kufunga mtambo maalum wa kuvunja mawe katika mfumo wa mkojo.
Tumefunga mtambo maalum wa kuvunja mawe kwenye mfumo wa mkojo, hususan kwenye figo. Huu mtambo umeshakamilika kufungwa hapa Benjamin Mkapa na umeshafanywa majaribio na sasa uko tayari kuanza kutoa huduma. Niseme kwamba tena huduma hii na yenyewe ni ya kwanza hapa nchini, hatuna mtambo mwingine wa aina hii hapa nchini, na kuna uwezekano mkubwa kabisa ikawa Afrika Mashariki hamna mtambo wa namna hii.
Idadi ya wagonjwa wanaotaja kuwa na mawe katika mfumo wa mkojo katika kanda ya kati ikoje?
Tumebaini kwamba hii kanda ya kati imebainika kuwa na wagonjwa wengi wenye mawe kwenye mfumo wa mkojo. Kanda hii imesadikika kuwa na wagonjwa wengi hii kanda ya kati. Takriban tunaona wagonjwa 4 mpaka 5 kwa wiki. Na kwa mwaka wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji wa kutolewa mawe kwenye mfumo wa mkojo wanazidi 50.
Mgonjwa aliyefanyiwa upandikizaji wa figo anatoa wito kwa jamii.
Lakini pia basi nitoe nani kwa wagonjwa wenzangu ambao wanaendelea kuugua na wale wengine ambao wana ndugu wanaweza kuwachangia, wasiogope. Kuna mitaani nani nyingi zinatokea kwamba ukitoa figo utaathirika, utakuwa kilema maisha yako yote, lakini ni kitu ambacho kwa kweli sio nani. Mfano mimi aliyenichangia amekaa wiki moja tu hospitali, sasa yuko mitaani anafanya shughuli zake tu, ni kwa muda mfupi sana.
Anet Andrew, TBC, Dodoma.